Lakini nitoe salamu za mheshimiwa mbunge, ilikuwa ombi lake maalumu, nilikuwa Karagwe, akaniomba nipite katika jimbo lake kwa ajili ya kuja kusukuma huu mradi. Nimeshukuru, ni mradi ambao tumeuanzisha wenyewe na niwapongeze sana wataalamu wetu, wanafanya kazi kubwa na nzuri, lakini pia mkandarasi ambaye tumempa mradi huu anafanya kazi kubwa na nzuri sana. Imani yetu sisi mradi huu tutafurahi ukiisha kabla ya miezi 3, kwa sababu hata ugawaji wa mfuko nimekuwa nikibana pesa nyingi tunatupa hapo.
Sawa.
Kwa hiyo maelekezo ambayo nitayatoa, lakini na mimi nitawasiliana naye moja kwa moja mtu wa viwanda, yale mabomba yaliyobaki yote yaletwe.
Sawa mkuu.
Lakini la pili, eneo la kwenye intake, manake ndio moyo wa mradi.
Ni sawa. Ndio.
Watu wa Misenyi wa Kyaka-Bunazi hawataki kuona matenki, wanataka maji bombani.
Ni sawa. Nyumbani.
Kwa hiyo hii ni ahadi ya viongozi wetu, kwa maana ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, dhamira yake kumtoa mwana mama ndoo kichwani, lazima ahadi hii itimilike. Kwa hiyo Msenyele, tengeneza timu yako vizuri.
Sawa mkuu.
Eneo hili za kazi za force account, kama mpo 40%, ongezeni nguvu, mna kiasi cha shilingi milioni 200, itumieni na mimi nitawaongezea.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nakushukuru sana kijana wangu. Mungu akupe imani, akupe afya, akuongeze na hekima.
Sasa.
Na wote kuanzia Samia marehemu, wote tulikuwa tunawasiliana. Nawashukuru sana. Mungu azidishie kila la heri. Nchi inajengwa na wananchi. Hapa wana Misenyi, kwa niaba yao nawashukuru sana serikali iliyopo na iliyo bwana marehemu JPM kutuletea maji ya watu wana Misenyi. Ilikuwa ni shida, ni huu mpaka tuna wageni wengi wanakuja usiku na mchana, wanatoka wanaingia, lakini tulikuwa tuna shida ya maji. Maji ni mto, lakini ya mitaani ilikuwa ni shida kubwa.